Hamjambo nyote popote mlipo, karibuni. Mimi ni James Mutulu, naongea na wote wamtafutao Bwana, wote watazamiao wokovu wake, watamanio maisha mema, maisha ya amani, maisha ya uhuru. Hebu tumsikize Mungu akiwaongelesha wote wenye masikio. Aliye na masikio na asikie. Tukienda katika kitabu cha Isaya, mukikumbuka kwamba haya maandiko ni sauti ya Mungu akiwaongelesha wote watakao kumsikiliza, wamtafutao, watakao kuishi kama anavyofundisha. Hii ni sauti yake. Katika Isaya 51 mstari wa kwanza tukiteremka kidogo, anakuambia wewe, nisikilize wewe utafutao ukombozi, wewe umtafutao Bwana, uangalie ule mwamba ambao kutoka kwake ulitolewa, na ile chimbo ambalo kutoka kwake ulichimbuliwa. Mtazame Ibrahimu baba yako na Sarai aliyekuzaa. Fungu la nne. Nisikilizeni enyi watu wangu, na nipeni masikio nyinyi taifa langu, maana sheria itatoka kwangu na haki ambayo ndiyo nuru ya watu. Ukombozi wangu unakaribia kwa kasi sana, na wokovu wangu unawajia, na mikono yangu itawatawala watu. Mungu ananena nini hapa? Kwa nini tumtazame Ibrahimu na Sarai? Wako na nini? Hebu tusikie Mungu akitufundisha maana yake kupitia kwa ujumbe wa leo uitwao Ulimwengu Ujao. Karibuni. Ni nini hiki cha muhimu sana kumuhusu Ibrahimu na Sarai? Kwani waliishi maisha gani wakati walikuwa hapa duniani? Na ya nini tumfuatilie yeye? Hebu tupate ujumbe kamili kwa kichwa cha Ulimwengu Ujao. Tumakinike. Twende katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 11 mstari wake wa 9 hapo mahali. Waebrania 11 mstari wa kuanzia 8. Anasema hivi: Bwana Mungu wako, Mungu mwenye uhai na wema wote. Kwa imani Ibrahimu alitii wakati aliambiwa, aliitwa atoke mahali alipozoea, mahali kwa jamii zake na ukoo wake, aende mahali ambapo aliahidiwa urithi, na akaenda pasipo kuelewa Mungu alikuwa anamuongoza kuenda wapi. Hapo alipopafika nchi ya Canaan, ambao ndio nchi ya urithi alikuwa ameahidiwa, tunaambiwa aliishi kama mgeni, wakikaa katika mahema, yeye na Yakobo na Isaka, wakikaa kama wageni. 10. Maana alikuwa anatazamia Alikuwa, ijapokuwa alifika mahali alipoongozwa na Mungu, alikuwa anatafuta mji. Hakutosheka na kule kuwa pale. Tunaambiwa alikuwa anatafuta mji ambao mjenzi wake ni Mungu, mji ambao misingi yake haijawekwa, haijachimbuliwa na mikono ya mwanadamu, bali na Mungu muumba mwenyewe. Ni kwa nini basi hakutosheka na pahali alipelekwa na Mungu pale nchi ya ahadi, nchi ya Canaan? Kwa nini alitoka tena mahali alikoishi kwa Wakalidayo akaenda kule? Na hata baada ya kufika pale hakutosheka na kule kuishi pale, alizidi kutafuta nchi ambayo mjenzi wake ni Mungu mwenyewe. Wote waliomtazama Ibrahimu, kama vile mimi na wewe tunaangizwa tumtazame, tuige mfano wake, maana kupitia kwa yeye ufahamu wa Mungu muumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo ulikuja duniani kupitia kwa mzao wake wa pekee ambao ni Kristo Yesu. Maana tunaelewa vile Wayahudi wazao wake wa kimwili hawakuendelea na yale maisha Ibrahimu aliishi. Kwa hivyo ilibidi baadaye mzao wake mmoja aliyeyaendeleza atumike kuwafikia watu wote, ili itimie ahadi ya Mungu aliyomwahidi kwamba na kupitia kwako wewe Ibrahimu mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Nini hiki basi? Ijapokuwa Ibrahimu alifika nchi ya ahadi mahali Mungu alimwelekeza, bado alikuwa hakutosheka. Tunaambiwa alikuwa anatafuta mji. Basi waliofuatana naye manabii na watu wote wa imani wananenwa hivi katika Waebrania 13. Kumbuka saa hii hatuongei hadithi ya Ibrahimu na manabii, ni wewe uliyeamua kwamba utamtazama Ibrahimu, utafuatana na maisha kama yale ya kwake, maana ndiyo maisha ya pekee ya Mungu muumba na ndiyo yale maisha uliumbwa uishi kwayo. Basi wote waliotii huu wito wa Mungu wa kumtazama Ibrahimu wakaishi kama yeye, hata na wao pia hawakutosheka na maeneo ya kwao ya kawaida. Walifanya nini? Waebrania 13 na mstari wake wa 14. Hao wote wanasemekana 14 Waebrania. Maana walielewa kwamba hapa hatuna mji wa kudumu, lakini tunatafuta mji ujao, mji ulio bora. Kumbuka kichwa chetu ni ulimwengu ujao. Kwa nini hao watu walioamua kumfuata Mungu hawatosheki na huo ulimwengu wa sasa? Wanakaa kama wageni, wanatafuta nchi ya ahadi, wanatafuta mji bora, nchi bora. Na ukisoma wanasemekana Ibrahimu hakuwa anatafuta njia ya kurudi mahali alikotoka, yaani ulimwenguni wa sasa. Alitafuta nchi nyingine tofauti. Hapo Waebrania 13, 14, 15 inasema kama wangelikuwa wanatafuta mahali walikotoka, walijua ile njia walipitia, wangerudi. Lakini kama ilivyo, wanatafuta nchi bora. Ni kwa nini? Ni kwa nini hata wewe utafute nchi bora? Mungu Anaita kila mtu anayemcha na atakayemtazama Ibrahimu kama mfano wa kumcha Mungu. Anaita akisema katika kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wake wa 4, anasema huu ulimwengu wa sasa unaanguka. Ufunuo 18 mstari wake wa kwanza, wa pili hapo anasema inaanguka Babeli, Babeli inaanguka na imekuwa makao ya pepo wabaya na kila roho ya machukizo. Kwa hivyo mstari wa 4 akisema, tokeni kati yake enyi watu wangu, kama vile Mungu alivyomuita Ibrahimu, na hii ndio sababu tunaambiwa tumtazame. Akaambiwa toka hapo ulipo kati ya ukoo wako na watu wako, uende mahali nitakapokuonyesha. Naye sasa hivi Mungu anakuambia tokeni kati yake enyi watu wangu. Mnatoka mkienda wapi? Ni nini hiki Mungu anatuita tuendee? Ulimwengu wa sasa katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wake wa 17. Huu ulimwengu wa sasa Mungu anasema unapita na vitu vyake vyote. Hii namna ya maisha watu wanaoendeleza inapita. Kwa nini ipite? Mbona Mungu kaumba huu ulimwengu, mbingu na vyote? Ya nini aliumba ipite? Kwa nini isiendelee na ni yeye aliumba? Ni kwa sababu wanadamu walidanganywa na mwovu shetani, ambayo sasa hivi ndiye mwendelezi wa huu ulimwengu wa sasa, ndiye mfalme wa huu ulimwengu wa sasa, ndiye mwanzilishi wa haya maisha wanadamu wanaishi katika huu ulimwengu wa sasa. Na Mungu anasema kwa vile sio yeye aliuanzisha, mujue na muelewe kwamba unapita, maana alichokusudia Mungu ndicho kitakachokuwa, ndicho kitabaki. Basi inabidi tuelewe na tuwe tofauti na tuitike wito kama Ibrahimu alivyoitika, akatoka kama alivyoagizwa na Mungu. Mungu anaagiza wale wamchao, wale watafutao ukombozi, wamtafutao Bwana, anawaambia tokeni kati yake. Tutatoka wapi? Tutahama hii dunia tuende mahali kwingine? Sivyo. Huu ulimwengu sio dunia hii. Huu ulimwengu ni yaya maisha yaliyoanzishwa na shetani ambayo ni ya uongo. Kumbuka, kuna manabii wa uongo ambao wamejaa duniani, wanaendeleza haya maisha ya ulimwengu wa sasa kwa jina la Mungu, kwa jina la Kristo Yesu. Na Mungu akiyaona hayo, amemtuma mjumbe wake, ambao huo ujumbe wake ndio tunaoendeleza, na ni sehemu ya huo ujumbe wa habari njema ambao mnapata leo, ulimwengu ujao. Kristo alipokuja katika hii injili yake alitangaza nini? Tukienda katika Marko, siende hapo, ni kifungu ambacho tunakielewa vizuri sana. Marko sura ya kwanza mstari wake wa 14, 15. Kristo alikuja Galilaya akihubiri habari njema gani? Mstari wa 15.
Wakati umewadia na ufalme wa Mungu unakuja. Lakini maisha mnayoyaishi hayawezi ingia katika huo ufalme. Yaani maisha ya sasa ya huo ufalme wa sasa hayawezi kuingiliana na maisha ya ule ufalme ujao. Kwa hiyo tunapaswa kufanya nini ili tuwe tunajitayarisha kwa huo ufalme unaokuja? Anasema geukeni, wacheni kuishi vile mnaishi na muamini yale maisha ninaowafundisha kupitia kwa huu ujumbe alioanzisha Kristo na bado tunauendeleza kama watumwa wake, kama aliowaagiza tuwahubirie watu wote ili watoke gizani na kuja katika nuru. Nuru ni neno la Mungu na ni mafundisho ya Mungu juu ya yale maisha mazuri, maisha yatakayodumu, yatakayokuwa katika huo ufalme tunaoongelelea. Kwa hiyo Kristo anasema ufalme wa Mungu unakuja, na haya maisha mnayoishi muyaache. Yana shida gani? Ni maisha ya aina gani? Aliendelea kuonyesha huo ulimwengu wa sasa watu wanatafuta nini. Na kumbukeni, nimewaambia kunao manabii wa uongo wanaendeleza haya maisha ya ulimwengu wa sasa wakitumia jina la Mungu na la Kristo Yesu, wakionyesha kwamba wamemtazama Ibrahimu, wametoka kama anavyotuagiza Mungu, na hivi sasa wanamfuata Mungu. Lakini tukiangalia wanachokitafuta sio kile Mungu anafundisha. Wanaendelea kutafuta huu ulimwengu sawa sawa na walimwengu walivyo, wakitimiza andiko kwamba hawa watu wanajionyesha kumfahamu Mungu, lakini wanamkana kwa matendo yao. Katika ulimwengu wa sasa watu wanatafuta nini? Na ndicho ujipime wewe, maana unaweza kuwa ndicho unaendelea kutafuta. Na ukijipata ndicho unatafuta, Mungu anakuambia geuka, tokeni kati yako, fanya iga mfano aliowapa Ibrahimu, atoke. Tunatoka kwa kutembea miguu. Sikiza Kristo akionyesha katika kitabu cha Mathayo. Twende katika kitabu cha Mathayo tafadhali. Kristo anatuonyesha tunatoka wapi tukienda wapi. Kwanza anasema hauwezi kuwa unaenenda sawa sawa na huu ulimwengu na bado unaenenda sawa sawa na Ibrahimu, sawa sawa na Mungu. Haiwezekani. Maana hapo Mathayo 6 na mstari wa 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana utamwacha mmoja umpende mwingine, utaambatana mmoja umchukie mwingine. Kwa hivyo hapa una uamuzi wa kufanya. Utakaa kwa tabia za ulimwengu wa sasa ukitafuta manufaa ya ulimwengu wa sasa, ama utakaa kwa manufaa ya ufalme wa Mungu ukiutafuta na kujitayarisha kwa huo. Lazima uchague moja. Akasema basi walimwengu wa sasa wanatafuta nini? Hapo Mathayo 6 mstari wa kuanzia 25. Kristo anatuonyesha hawa watu nia yao ni nini? Yaani ni kule kujihusunikia. Katika ulimwengu wa leo, maisha ya sasa, kila mtu anajihusunikia kuhusu atakavyoishi.
Anajihusunikia kuhusu atakula nini, atakunywa nini, na anahusunikia huu mwili atafaa nini, na mambo kama hayo. Wanaobabaika wakijaribu kuona vile wanaweza refusha maisha, lakini Mungu akasema katika hizo huzuni zao zote hakuna mtu awezaye kujiongeza dakika moja ya maisha yake. Kristo alisema hii tabia sio tabia ya watu wanaomcha Mungu. Angalia, kila mtu anapigania nini? Kupata mali na utukufu wa dunia hii, na ndio mfano unaoletwa na hawa manabii wa uongo. Utukufu wa dunia hii ni kujenga nyumba nzuri, maana mpango wa huu ulimwengu wa sasa ulipangwa kwenye mifumo ya kibinadamu ya kwamba anayetukuka zaidi ni yule amepata utajiri mwingi. Anayeendelea kabisa ni yule ambaye ni kiongozi anayetambuliwa na wenzake. Aliyefaulu na kuwa mtukufu mtakatifu ni yule amejenga nyumba ya kifahari, ni yule amepata pesa, ana magari na rasilimali, amehifadhi, ameegesha vya kutosha, na kila mtu anamuona aliyefaulu, aliye bora zaidi kushinda wenzake. Maana kulingana na mfumo huu wa ulimwengu wa sasa, kuendelea ni kurembeka, utukufu wa kisasa ni kurembeka. Wamekuja watu ambao bado wanaamini vitu vya aina hiyo. Utaona wanang'ang'ania kujenga manyumba ya kukutania ya kifahari kwa jina la kanisa. Wanashindana ni yupi mwenye nyumba ile imerembeka zaidi. Hiyo kulingana na ulimwengu wa sasa ndiyo inayemtukuza Mungu zaidi. Wanang'ang'ania kuona ni yupi aliye na wafuasi wengi. Hiyo kulingana na ulimwengu wa sasa, huyu ndiye bora aliye kiongozi, maana anapendwa na walio wengi. Lakini ni kweli ukijipata unafuatana na hivyo vitu, kumbuka Mungu anasema waraka wa kwanza wa Yohana 2:17, tumeona huu mfumo na vitu vyake vyote na utukufu wake wote vinapita. Tukisoma Petro wa pili, tukimbie hapo kidogo. Kumbukeni, tunataka kujua kuwa wa ufalme na mtazamo ulio wa kweli kunahitaji nini? Urembo wa sasa, mali mingi. Maana nimepata watu wengi, tumepatana na wengi wanaomkubali Mungu, wanaosema wameyakubali haya maisha tunayoyahubiri, lakini ukiwaangalia kwa akili zao wanatafuta vya ulimwengu, wanasumbukia vyakula, wanasumbukia mavazi, wanasumbukia manyumba ya kuabudia. Mungu anasemaje? Katika kitabu cha Mathayo 24 hapo mstari wa kwanza kuendelea, mitume waliangalia hekalu la Jerusalem lilikuwa limerembeshwa, wakamwambia Kristo, hebu angalia hilo nyumba lililo rembo na lililotukuka juu ya manyumba yote. Kristo aliwaambiaje? Angalieni na waambia, siku inakuja ambao hakuna jiwe litabaki juu la lingine, hilo hekalu litaharibika. Na hii inathibitika kwenye usemi mwingine wa Kristo hapo Mathayo mstari wa 7, Mathayo sura ya 7 na mstari wake wa 26.
Ananena huu ulimwengu na utukufu wake na kifahari vyake akisema, nyumba hii ni nyumba iliyojengwa juu ya changarawe, na utukufu wake, hayo marembo mnaokimbiza na kule mnaita kufaulu, ni kama hua la kondeni ambalo asubuhi limerembeka, lakini jioni linaharibika. Na haya maisha ya kimwili tulio nayo sasa anayafananisha na nyasi iliyo kijani kibichi asubuhi, lakini jioni imenyauka tayari kuchoma. Ndivyo alinena akasema, hii nyumba imejengwa juu ya msingi wa changarawe. Upepo utakapofuma itaanguka na kishindo kikubwa na itaonekana tena. Ndio tumeona Babeli inaanguka. Akasema huu ulimwengu unapita. Sikizeni Petro katika Petero wa kwanza, Petero wa pili sura ya 3 mstari wa 10 akisema, siku Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi, ile siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Hizi mbingu mnazoziona na urembo wake, nyota na nini, vitapita vyote kwa kishindo kikubwa, na vitu vilivyo ndani yake vitayeyushwa na moto mkali. Na hii dunia na makazi zake zote zitasafishwa na kuchomeka kabisa. Sasa ujue ni kwa nini utoke kati yake, kwa nini uwache kabisa huu mfumo na mienendo yake, maana vilianzishwa na uongo wa kishetani na watu wote wamedanganyika. Kristo anasema hivi vyote vinaanguka na kuyeyuka. Sasa kama ndivyo unavyovitegemea, unategemea huu mwili wa sasa, unategemea huo urembo wake, saa hii unakimbizana na kujenga katika huu ulimwengu na maendeleo yake, wakati yakipita yakiyeyuka, utabaki wapi? Anasema awekaye akili yake katika mambo ya kimwili, maisha ya huu mwili, anajenga juu ya kaburi, maana huu mwili sharti ufunjike. Ni Mungu alituumba tukiwa hivyo, sio kwa sababu ya huu mwili, lakini ili katika huu mwili atuumbe maisha ya ulimwengu unaokuja. Huu ulimwengu unapita, maana si maisha ya Mungu, ni maisha ya shetani. Na ndio ili Mungu atimishe kusudi lake la kukuumba wewe na mimi, anasema ufalme wake aliokusudia uitawale dunia yote unakuja. Sikiza katika kitabu cha Waebrania. Basi ikiwa mambo yanaendelea hivyo, Petro anauliza tunapaswa kuishi maisha ya aina gani katika uteuwa na utakatifu wa kweli? Tunapaswa kutafuta mali. Mali si mbaya, kila kitu ni Mungu alitengeneza tufurahie, lakini lazima kianze kwa ufahamu tunaopewa na Mungu, ili tuvitumie vitu vyote kulingana na vile Mungu anafundisha. Maana yeye ndiye muumba na yeye ndiye mwenye kujua kila kitu. Maisha tunayoyaongelelea ndugu zangu si ya ulimwengu huu. Sikiza, kichwa chetu ni ulimwengu ujao. Basi sikiza katika Waebrania wa sura ya 2 mstari wa 5 anasema, maana Mungu hakuuweka ulimwengu ujao chini ya utawala wa malaika, mbali chini ya utawala wa mwanadamu ambaye hatatawala mpaka wakati ule tutakamilika. Maisha tunayoyafundisha, ukisoma hicho kifungu inasema ni ya ulimwengu ujao. Sisi ijapokuwa tuko ulimwenguni sasa, Hatuishi maisha ya ulimwengu wa sasa, tunatayarika kuishi maisha ya ulimwengu huo unaokuja, ambao Injili ya Yesu Kristo inaunena kama ufalme wa Mungu. Basi kama watu wanaoungoja huo ufalme, wanaomtazama Ibrahimu, wanaotarajia ukombozi kutoka kwenye uovu tunaoona, wanaomtazamia Bwana, tunapaswa kuishi maisha gani? Ya aina gani? Maendeleo ni wakati tumerembesha makao yetu ya ibada. Kristo anasema hayo makao yataharibika pamoja na ulimwengu, hakuna jiwe litabaki juu ya jingine, na huo urembo wake utanyauka kama maua ya kondeni. Ni wa muda mfupi. Tunapaswa kuishi maisha ya aina gani? Mungu anasema ukitaka kuurithi huo ufalme, jambo la kwanza, usienende. Tusome katika Mathayo hapo 6. Mathayo 6, tafadhali kimbie tena. Anasema Mathayo 6 mstari wa 32, watu wa mataifa ndio utafuta ufahari wa kimwili, urembo, mautukufu, mali, manyumba yaliyorembeka inang'arang'ara, maana huo ndio utukufu ndio utakatifu wa dunia. Au Kristo anasema vizuri, mataifa ndio watu, yaani wasiomcha Mungu, watu wa dunia hii ndio wenye kutafuta hayo mambo. Lakini nyinyi mnayemwamini Mungu mtafute nini? Kile Kristo alikuja akihubiri, ufalme wa Mungu na uhaki wake. Sijui kama tunaelewa. Haki ni sheria ya Mungu. Hakuna mtu mwenye mwili atendaye haki, maana wenye umwili ni ubinafsi. Ndio naona kila mtu anajaribu kukalia mwenzake, kila mtu anajaribu kunyang'anya mwenzake, kila mtu anajitakia, anajikusanyia mali, hata wengine wanaoteseka hana haja ya kuwasaidia. Maana mtu wa kimwili ana ubinafsi, anajipenda yeye mwenyewe, anajitakia yeye mwenyewe. Hivyo ndio sababu unaona kila mtu anakimbisha, anajiita Mungu pia, anataka kuwa juu ya wengine. Kristo akasema hiyo ndio kazi ya ulimwengu wa sasa. Lakini wewe uliyemgeukia Mungu utafute nini? Ufalme wa Mungu. Ni kusema tusifanye kazi? Ni kusema tusitafute pesa? Ni kusema tusitake urembo, mavazi mazuri? Hapana. Ni kwamba tuweke ufahamu wa vile tuliumbwa. Ndiyo Injili Mungu anayenena, ili vitu vyote tuvifuate kwa huo ufahamu anaoeleza Mungu. Ndiye aliumba kila kitu, ndiye anaelewa hivi vitu ni nini, vinafaa kutumika kwa njia gani. Kwa hivyo, kwanza kufaa kutafuta ufalme na uhaki ni kwanza kujielewa wewe ni nini, uliumbwa kwa sababu gani, alafu unatumia huo ufahamu kuhusiana na vitu Mungu alivyoviumba. Si kwamba utawacha kuishi maisha ya kimwili, si kwamba utawacha kufanya kazi upate chakula, upate pesa, hapana. Ni kwamba huu mwili uliumbwa uwe mtumwa wa yule roho anayekutawala. Sasa hivi ulimwengu unataliwa na roho muofu wa shetani, kama tulivyoona Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi tukitoka kati yake, kama anavyoagiza katika Injili yake Kristo Yesu, tutafaa roho wa Mungu ambaye Warumi 6 mstari wa 16 Ataushika huu mwili mateka uwe mtumwa wa uhaki. Tunaambiwa tutafute uhaki. Waebrania 12 mstari wa 14. Wewe unayemtazama Ibrahimu, unayetazama ukombozi, unafaa kutafuta nini? Anasema tafuteni uhaki na utakatifu, yaani umbika tabia za Mungu, ambao bila huo hakuna mtu atakayeingia huo ufalme, hakuna mtu atakayeuingia ulimwengu ujao. Maana huo unapita na vitu vyake, na kama ndivyo unavyovitazamia, basi ujue ulimwengu huu unapopita utapita nao, na utakuwa umeishi kimwili, na huu mwili shati uharibike. Shati huu mwili uharibike, tufae mwili mwingine. Basi Ibrahimu na wote walioamini manabii waliugua wakitamani huo ulimwengu unaokuja. Basi waliishi maisha ya uteuwa ya kutaka kuishi kulingana vile Mungu anavyoagiza. Maana tuliumbwa tuishi vile Mungu anavyosema, tufanywe viumbe wa kiroho. Lakini katika huu mwili hatuko kiroho. Basi tunahusunikia nini? Mathayo 5, tukiendelea kumaliza, maana haya ndiyo maisha ya ulimwengu ujao. Tutafute nini? Heri, Mathayo 5 kuanzia mstari wa 3. Heri walio maskini wa roho, sio maskini wa mali, sio maskini wa uongozi, wa kuwa katikati ya watu wengi. Maskini ya wa roho ni mtu aina gani? Ni mtu aliyejielewa kwamba yeye si mkamilifu na anahitaji kuumbika hata awe kiumbe wa roho. Tunaambiwa heri wanaougua, wanaoomboleza, maana ndio watakaopumzishwa. Wanaomboleza kwa nini? Tukisoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wake wa 3, Paulo anaonyesha wale waliotutangulia akina Ibrahimu, akina Isaka, Yakobo, manabii, mitume, waliomboleza wakiugua wakitamani nini? Walijua huu mwili ni wa kuharibika, na haya maisha furaha zake ni fupi, na hawataki kufa, wanataka kuendelea. Basi waliugua wakitamani nini? Hapo waraka wa pili wa Wakorintho, waliugua wakitamani nini? Sura ya 5 mstari wake wa kuanzia 4 anasema, kwa maana hali tukiwa katika huu mwili tunaugua tukitamani sana, sio kwamba tufuliwe, lakini tufikwe, tuumbike zaidi, ili huu wa kufa ufae kutokufa, ili mauti yamezwe na uzima. Ni kwa nini? Maana walijua kwamba katika huu mwili tuko tu hatua ya kwanza ya uumbwaji. Bado Mungu anataka kuutumia huu mwili na vitu vyote na mali ya ulimwengu na nini, hali tukiongozwa na Roho wake, tukiwa na ufahamu wa hayo maisha ya Mungu, vitu vyote tunavitumia kama mazoezi ya kuumbika uhaki na utakatifu, maisha yatakaorithi ufalme. Kwa hiyo wao waliishi wakitamani kukamilishwa. Huu mwili hautosheki, una mapungufu, una maumivu. Tunajaribu hiki kwa uongo wa kishetani badala ya kufuata ukweli wa Mungu. Na huu mwili hauwezi kukubali maisha ya Mungu. Kwa hivyo lazima tuushike mateka, tuusulubishe, Uliumbwa mwili wa dhambi unaopingana na uhaki wa Mungu, ili kwa kuupinga uumbike tabia ya uhaki na utakatifu kama njia ya kujitayarisha kuurithi ulimwengu ujao, ufalme wa Mungu. Kwa hivyo Mathayo anasema heri wanaoomboleza. Wanaomboleza kwa nini? Wanajijua kwamba si wakamilifu na wanajua kwamba bado ni wasafiri katika huu ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo wanakaa kama wageni wakitazama nchi ya ahadi, yaani ufalme wa Mungu unaokuja. Maana walielewa kwamba waliumbwa kwa ajili ya huo ufalme, sio kwa ajili ya huo ufalme wa sasa ambao mtawala wake ni Shetani. Tuendelee kupata sasa kumalizia ufunuo wetu wa ulimwengu ujao. Wanaokaa kama Ibrahimu na manabii na mitume wana nini? Ni wanyenyekevu, wakitamani, wakijielewa kwamba wao si kitu. Wagalatia 6:3. Wao si kitu, lazima waumbike iwe wawe kitu cha heshima. Kwa hivyo ni wanyenyekevu, heri wanyenyekevu, maana wao ndio watakaorithi huo ufalme. Heri wenye njaa na kiu ya pesa, ya mali, ya uongozi, ya ukuu wa wanadamu waliojiwekea. Hapana. Wenye njaa ni mstari wa 6 hapo Mathayo 5. Njaa ya uhaki, njaa na kiu ya uhaki, maana hao ndio watakaoshibishwa. Walijua wao ni wasafiri katika huu ulimwengu wa sasa, wanatayarishwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wanaumbika kiumbe wa kiroho. Kwa hivyo maisha yao yote wanakaa wakitamani kufikwa, wakitamani kuishi kama Mungu, wakitamani kukamilika ili waufikie uzima wa milele. Hayo ndiyo mambo ya watu wanaotazama ama wanaoendelea kutoka katika ulimwengu. Heri walio wenye huruma, wanaoelewa kwamba kila mtu ni mpunguani, amepungukiwa, hana nguvu, hana ufahamu, na lazima unakosea hapa pale, maana hakuna asiyekosa. Kwa hivyo ni watu wanaoelewa wenzao kiasi cha kuwahurumia, kiasi cha kuwasamehe, kuwavumilia, maana ndio watakaoitwa wana wa Mungu. Heri watafutao amani. Kila mtu anatafuta amani, lakini njia ya amani hatuielewi kwa sababu maisha yaletao amani ambao ni ya huo ulimwengu ujao tumeyapuuza baada ya kukubali uongo wa Shetani. Watu wanaomtazama Ibrahimu, wanaotazamia huo ulimwengu tunaohubiri maisha yake sasa, ni wenye kujibitiisha kulete amani. Hasira hawahusiani nayo na mambo mengine kama hayo. Kwa kifupi, Mathayo 5 inaorodhesha tabia za wale watu wanaotoka kati ya ulimwengu kama vile Ibrahimu alitoka ulimwengu wa wakati wake, wanaojifunza uhaki na utakatifu. Tujaribu nini basi? Kama watu wanaojitayarisha kwa ulimwengu ujao, hautatayarika ati kwa kujenga nyumba nzuri, hiyo ni ya mwili na sio vibaya kuwa nayo. Hautatayarika ati huo ushindani wa manabii wa uongo, unajenga manyumba makubwa ati ni kanisa, alafu unasema sasa nyinyi ndio mliyebarikiwa na Mungu sana. Hautatayarika. Kwa hiyo anaye kitu kinachofaa kutusumbua katika akili zetu, tunachokuwa tunatafuta kabisa ni hiyo tabia ya Mungu kama anavyoisema katika maandiko. Maana kama kweli wewe unamtazama Ibrahimu, unatafuta ukombozi, umejijua kulingana vile Mungu anavyokufundisha na kuanza kufuata kujitayarisha kwa ajili ya huo mpango wa Mungu, Kristo anasema nyinyi sio wa ulimwengu huu, naliwauta kutoka kwa ulimwengu. Utathibitishaji kwamba wewe Unautazamia ulimwengu ujao, ambao ndio ujumbe wetu wa leo. Hutasumbuka na kuwa tajiri sana, hutaudhika na kuwa maskini sana. Kila hali ya umaskini ya utajiri ni hali yako ya kujifunza kutii neno la Mungu, ukiupinga mwili na uoga wake, hasira zake, chuki zake, ukikubali kutawaliwa na kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana kwa huo uwezo wa Roho wa Mungu anatuumba uhaki na utakatifu, kututayarisha kwa ajili ya ufalme ujao. Wote watakaofanya hivyo, siku inakuja, wakati huo ufalme unaokuja, yaani ulimwengu ujao. Danieli 7:27 anasema, na mataifa yote, falme zote chini ya anga katika dunia yatapewa watakatifu wa Mungu aliye juu, yaani wale walio kama Ibrahimu, wanaishi hapa wakitazamia kuumbika hiyo tabia, wakitazamia hiyo nchi bora, nchi tuliyoahidiwa, sio nchi hii. Tumalizie kwa hilo fungu la Waebrania 13:14 hapo. Tumalizie kwa hilo ndugu zangu, na tukumbuke wanadamu wote tuko hapa kwa ajili ya kujitayarisha kwa huo ulimwengu unaokuja, na maisha tutakayoishi iwe ni kushikana na mali, ni kuwa ni mambo ya kifahari, ni kwa ajili ya kuumbika hiyo tabia. Chochote tunachofanya ambacho hakitusaidii kuumbika hiyo tabia ya uhaki na utakatifu, ukipinge, maana ni cha ulimwengu wa sasa, na huo ulimwengu unapita na mambo yake. Utajitayarisha kwa huo ulimwengu? Waliokuwa mbele yetu ndio hao wanaosema, basi tuende nje ya kambi, nje ya ulimwengu wa sasa, na tuvumilie mateso yale Kristo mwenyewe alivumilia. Maana tunaelewa kwamba hapa hatuna makao ya kudumu, bali tunautazamia mji ulio bora. Maana sio kama tunatazamia kurudi mahali tulihama duniani, tunatazamia nchi bora, ulimwengu ujao. Wewe ni mmoja wao. Kama ni hivyo, tafuta uhaki na utakatifu, ambao bila huo hautaurithi ulimwengu ujao.